Mbona ni pazuri tu. Nimepapenda. Na nipo tayari kuishi hapa kama nilivyokuomba.
Kama upo tayari kuishi hapa, karibu. Ulisema unaitwa Agnes?
Ndiyo. Ila na wewe hujaniambia jina lako.
Mimi naitwa Arubu. Ni aruatani sana hapa mjini, hasa kwenye udereva wa taksi.
Nashukuru sana kukufahamu. Na asante kwa kunikubalia ombi langu la kuja kuishi kwako kwa muda.
Usijali, ila kuna umuhimu wa kujua historia yako, maana mimi sikujui wewe. Unaweza ukapatwa na matatizo nikashindwa pa kukupeleka.
Usijali, utanifahamu tu na nitakufahamisha kila kitu kilichonisibu.
Wewe dogo. Njoo hapo, unashangaa nini?
Wewe ndio fanya fasta.
Wewe ni mgeni hapa shuleni eh? Kuna utaratibu tuliouweka unatakiwa ufuate.
Taratibu gani?
Umeona wale madenti watatu waliotoka hapa sasa hivi?
Nimeona.
Wametoa nini?
Nimeona kama umewapa pesa hivi.
Huo ndio utaratibu hapa, wezesha na usepe.
Fanya fasta.
Yaani mnamaanisha na mimi nitoe pesa?
Unauliza jibu, hebu mpe dawa huo.
Sasa mbona mnanipiga sasa?
Sikia, huu ni utaratibu endelevu. Unatakiwa kutii bila shuruti, la sivyo utalosti. Unafanya nini hapo? Potea. Ondoka, unashangaa nini? Hebu nenda darasani haraka bwana. Jeuri si ndio? Hey! Nimesema haraka madarasani. Haraka!
Hello. Pole sana. Nimeona jinsi washikaji walivyokunyanyasa. Mimi nasoma darasa la pili kutoka hili. Vumilia mshikaji wangu, ndio mazingira halisi hapa shuleni yalivyo. Wale jamani hatari sana. Wanafunzi wote hapa shuleni wanaogopa. Na ule ndio utaratibu alituwekea na wote tunatekeleza. Ila nakushauri, Huo unaficha pesa zako sehemu yote unajua wewe. Ubakiwe na buku au jero kwa ajili ya kuwapa wale jamaa. La sivyo, kila siku watakuwa na kusachi. Nimekwisha. Yule mshikaji lazima atanimaindi tu. Kwa kitendo cha kuniona nimesimama na wewe hapa. Da. Lakini poa tu. Wacha niwe darasani. Tutaonana baadaye.
Tulia kama ulivyo, nitakudhalilisha washikaji wote ndio na mimi je. Nini? Sogea. Mnatembea mifukoni hamna hata hela. Ulikuwa unamwambia nini ule fala?
Hapana kiongozi.
Ulikuwa unamwambia nini ule fala?
Nilienda kumtadharisha Junior.
Kuhusu nini? Kuhusu nini?
Nilimwambia awe makini na afuate taratibu wote hapa shuleni kwa sababu wewe ni kiongozi wetu. Lazima tufuate yale yote ambayo wanatuelekeza. Kama mimi nakuheshimu sana Junior.
Alijibu nini baada ya kumwambia hivyo?
Aha.
Alijibu nini?
Yeye aliogopa sana akataka kunipigia magoti mimi. Nikamwambia wewe vipi? Wewe fala? Unanipigia magoti mimi kwani mimi ni kiongozi? Wewe vipi?
Safi sana. Ajaenda ofisini kushtaki.
We thubutu. Tena nimtahadharisha kuwa akitaka kuhatarisha maisha yake aende ofisini kwenda kushtaki. Akasema hapana, sitakwenda ofisini. Siendi.
Poa, oya, sikilizeni. Kuanzia Jumatatu kila mtu anatakiwa kutoa buku na sio jelo tena, sawa? Sawa?
Amesemaje?
Jumatatu natoa buku sio jelo tena.
Zingatia hiyo kauli.
Tuanze tuni washikaji.
Hivi washikaji, uonevu utaisha lini? Eh? Hivi kwa nini tusianzishe umoja tukapambana na wale washenzi? Eh?
Mimi mwenyewe nimechoka, mimi mwenyewe nimechoka. Kweli.
Mimi naona bora tuanzishe umoja.
Lazima tuanzishe umoja, mradi tuweke chini yetu sisi.
Jamani, sikilizeni. Kama mnataka kufanya huo umoja wenu, fanyeni nyinyi wanaume peke yenu. Sisi wengine ugomvi hatuwezi. Kilichonileta mimi hapa ni elimu na sio ugomvi.
Tifa unasemaje?
Niko tayari kutoa hizo 500 sijui shilingi 1000 maji masomo yangu yanakwenda. Nadhani tumeelewana.
Humu darasani ndio maana mimi nikaongea kuna usaliti. Mmoja wapo ni Tifa.
Ndio.
Na inavyoonekana kama pale hapo nilipokuwa naonewa Tifa alifurahi.
Kila mtu ameletwa na mzazi wake kwa ajili ya elimu.
Mama! Mama!
Be, nani? Hansi.
Ndio.
Nakuja. Pole na shule.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba. Vipi, njaa inakuuma sana?
Ah, hapana, sio sana.
Namalizia kupika. Muda sio mrefu chakula kitakuwa tayari. Hebu niambie, unaionaje shule uliohamia?
Ah, sio poa sana.
We mtoto, mbona unashangaza?
Kwa nini?
Leo tu ndio kwanza umekwenda kuripoti shuleni. Hujazoea hata mazingira yake. Halafu unasema kuwa shule sio nzuri, sio poa sana. Una maana sio nzuri au?
Ndio.
Huko sasa kudeka. Umeshakuwa mkubwa sasa. Unaelekea kwenye utu uzima. Utahama shule mpaka lini? Eh? Shule ile ya kwanza kweli hata mimi nilikuwa naumia sana. Ilikuwa mbali, lakini sasa hivi dakika 10 tu unakuwa tayari ushafika shuleni.
Tatizo lako mama, huelewi.
Sielewi.
Shikamoo baba.
Marahaba. Vipi, naona unaingia kimya kimya, hata husalimii. Vipi?
Ah, ulisema kwamba ukiwa mazoezini mtu asikuongeleshe, kwa hiyo nimeheshimu agizo lako baba.
Okay. Unaionaje shule uliohamia sasa hivi? Naamini sasa utasoma vizuri, si ndio?
Ndio.
Ni kweli ile ya kwanza tuliyokuhamisha ilikuwa iko mbali sana, si ndio?
Ni kweli baba.
Lakini naamini sasa hivi uko karibu na shule na utasoma vizuri, si ndio?
Ni kweli.
Sawa. Ni wacha nikajimwagie maji mara moja.
Ha! We mtoto mnafiki.
Kwa nini?
Babako amekuuliza umemwambia nini na mimi uliniambia kitu gani?
Ah, mama, hebu niache kwanza.
Fanya fasta.
Yaani mnamaanisha na mimi nitoe pesa?
Unauliza jibu, hebu mpe dawa huyo. Sikia, huu ni utaratibu endelevu, unatakiwa kutii bila shuruti, la sivyo utalosti.
Sasa tunaanza, au sio? Twende moja, mbili, tatu, nne. Aya, tunachanganya sasa, sawa? Twende moja, mbili, tatu, nne.
Jamani, jamani, jamani.
Hiki ndio kipindi kizuri cha kumjenga mtoto kiakili na kimwili.
Oa, nisubiri narudi fast au sio?
Poa, fanya fasta basi.
Baridi.
Sijui umenielewa majibu. Yeah. Hiyo ndo mipango ambayo mtu anatakiwa kupata mipesa kuleta ndani.
Oa bro.
Yeah. Oya, dogo Nunda.
Shwari vipi?
Peace, peace. Sasa dogo, nilikwambia nini juu ya ujio huo, mbona unaharibu?
Nini tena?
Sijakwambia kwamba ukija nyumbani kwamba usio unakuja na hizo uniform. Mbona unaharibu dogo?
Ah, sorry bro. Nimebeba nguo ila kwa sababu niko faster nini? Ndio maana nimesahau kubadilisha. Kama vipi ngoja ni change cha juu bana.
Fanya hivyo sasa. Afu dogo mimi namkubali sana. Lakini analeta pigo ambazo sizo. Mambo si hayo bana.
Oa, ni aje Majita?
Kama kaa dogo ni aje.
Ah, fresh.
Oya, amkia dogo, acha dharau.
Ah, bro, hapa maskani bwana hakunaga mambo hayo. Wewe vipi?
Kinyunyu. Shikamo. Shikamo. Tafikiri fadhao si bana.
Dogo tu huyo. Anatakiwa amkie mablo zake.
Hakunaga hizo.
Nipatie misokoto 10. Bei yetu si ile lakini bro.
Kama kawaida.
Au si?
Dogo na mbumba.
Ah, kawaida bro.
Oya Guga.
Oh.
Kama vipi baadaye?
Ah, ongeza pesa dogo. Kamata. Pesa.
Poa bro, asante bwana.
Poa.
Poa Majita. Poa poa.
Kinyunyu! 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 Vipi mwanangu, mbona unaharibu maskani babu?
Ausha kwako. Huyu dogo anadharau sana.
Oya, au ni Kinyunyu vipi mwanangu, kausheni wanangu. Taka chochoana nyinyi. Wapi mnaleta?
Hii ni nyumba ya shetani. Na Lucifer leo yuko hapa. Sio unakuja hapo unapiga piga kelele.
I know that.
Nitabomoa kichwa yako.
Ah, utaua.
Kuna nini huko?
Mimi nimekwambia Kinyunyu sio mtu mzuri. Kinyunyu kamkaba mtu saa 7 mchana, mbuzi anakula jani hapo.
Yaani wewe fala kweli rafiki yangu.
Eh?
Mimi najua polisi kumbe Kinyunyu anamkaba mtu.